Mingi bila kupata mtoto, umekaa miaka mingi bila kupata kazi, lakini ukatolewa unabii kwako hapa kwamba naona kuna kazi iko mbele yako, kazi ya heshima. Kwa nini usitolee hiyo neno shukrani? Kwa nini usitolee hiyo neno sadaka kwa ajili ya kuthibitisha hiyo neno kwamba likathibitika? Kwa nini sasa hivi hatuoni matendo makubwa ya Mungu ambayo alikuwa anafanya zamani? Kwa sababu kuna baadhi ya vitu ambavyo muhimu ambavyo tumeviacha katika maisha yetu. Kuna mambo ambayo tumeacha ambayo ni ya muhimu mbele za Mungu tusiyafanya. Unajua, ukisoma kitabu cha, kwa mfano, ukisoma kitabu cha Waamuzi sura ya 6 mstari wa 16 hadi 21 ni habari ya Gideon. Malaika alimtokea Gideon kwamba salamu shujaa. Ile tu kusalimiwa na malaika, ile tu kwamba ametembelewa na malaika, Gideon alitoa sadaka kwa ajili ya kile ambacho Mungu alisema naye. Hebu tuangalie kidogo hapo kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 16. Unaweza kusoma yote, hii nisome mstari wa 16 hata ule wa 21. Waamuzi sura ya 6 mstari wa 16 hata ule wa 21. Inasema, akamwambia, E Bwana, nitaokoa Israeli kwa jinsi gani? Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Mwanzo 15. Bwana akamwambia, hakika nitakuwa pamoja nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Naye akamwambia, kama nimepata kibali mbele za macho yako, basi unionyeshe ishara ya kuwa ndiwe wewe unayesema nami. Tafadhali usiondoke hapa hata nikujie nikatoe zawadi yangu na kuweka mbele zako. Akasema, nitangoja hata utakaporudi. Basi Gideon akaingia ndani, akaandaa mwanambuzi na mikate isiyotiwa chachu ya efa ya unga, akaitia ile nyama katika kikapu, akaiutia mchuzi katika nyungu, akamletea hapo nje chini ya mwaloni, akampa. Naye malaika wa Bwana akamwambia, Bwana akamwambia, itwae nyama na mikate isiyotiwa chachu, uweke juu ya mwamba huu, ukaumwage huo mchuzi. Akanyosha ncha ya fimbo ile iliyokuwa mikononi mwake, akaigusa ile nyama na ile mikate. Moto ukatoka mwambani ikateketeza ile nyama na mikate. Malaika wa Bwana akaondoka mbele ya macho yake. Gideon alikuwa ametoa unabii kwamba Mungu anataka kufanya kuwa mtu mkubwa, utakwenda kuwapiga Midian kama mtu mmoja. Ni unabii. Kwa sababu alifahamu kanuni ya Mungu kwamba Mungu anapokujia wewe lazima uresponde au uitikie kwa sadaka. Amepata ujumbe kweli, lakini kitu gani ambacho kitamuonyesha Mungu kwamba mimi ujumbe huu nimeupata? Sasa angalia jinsi sadaka iliyo ya muhimu. Gideon anasema, naomba unisubiri hapa hapa nikaandae chakula. Malaika hakusema kwamba nina kazi nyingi, ngoja niende kwanza kwa mbinguni. Malaika alisubiri kwa sababu ilikuwa ni sadaka. Alisubiri pale pale. Angalia process hiyo ya kumchukua mbuzi akachinjwa, asiyofanya nini, utengeneze mikate. Lakini malaika alisubiri kwa sababu ya umuhimu wa ile sadaka. Wakati mwingine tunakuwa kama waajabu sana. Au fikiria umati wote huu kwa mfano na wale ambao wanakuja kwa njiani. Alafu Mungu anaweka ujumbe ndani ya mtumishi wake. Unakujia wewe peke yako ndani ya huduma yote hii, au watu wawili. Huoni thamani hiyo? Watu wangapi wanamtafuta Mungu wakati huu? Watu wangapi wanamhitaji Mungu wakati huu? Lakini wewe ukaletewa ujumbe. Ni hivi, Mungu anapotuma mjumbe kwa ajili yako, vile vile anataka apate mrejesho. Huyo mtu amesemaje? Kitu gani ambacho kitamthibitisha Mungu kwamba ule ujumbe uliokuja kwako umeupokea na unamshukuru Mungu kwa ajili ya hilo? Kitu gani? Mungu anapotuma ujumbe kwa ajili yako, kitu ambacho takiwa kufanya ni kutoa sadaka ya kuthibitisha kwamba umeupokea huo ujumbe kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tunapewa unabii, tunafurahi, tunashangilia, tunaondoka na nyumbani. Hakuna kinachoendelea. Mungu anaweka neno kwa mtumishi wake, kwa Mungu ameniambia hivi kwamba mwaka ujao utaolewa. Tunashukuru kwa maneno. Hivi unajua kwamba Mungu huwa anamuuliza mtumishi wa Mungu kwamba nimekuambia peleka ujumbe kwa Makifuna. Umepeleka? Ndio nimepeleka. Amesemaje? Ameshukuru. Kwa namna gani? Nitajuaje kama ameshukuru? Kitu gani ambacho kitathibitisha kwamba mimi nimepokea ujumbe? Sadaka ya uthibitisho ndiyo inayomthibitisha Mungu kwamba huyo mtu kitu hicho ambacho nimempeleka kwake amekikubali na amekipokea. Bwana asifiwe. Unabii wowote utakapotolewa kwako, kwangu, ni lazima uende na sadaka. Mtumishi wa Mungu, nashukuru kwa unabii. Nimekuja kutoa sadaka kwa ajili ya kuthibitisha unabii ili ukatimilika. Ukisoma hapo kitabu cha Waamuzi hicho sura ya 13, Waamuzi sura ya 13 mstari wa 8 hata ule wa 20, tunapata pale habari za Manoa ambaye ni babake na Samson. Unaweza kusoma kitabu chote sura hiyo ya 13 yote, lakini mimi ngoja nisome kuanzia mstari wa 8 hata ule wa 20. Ndipo huyo Manoa akamwambia Bwana akisema, "E Bwana, nakuomba yule mtu wa Mungu uliyemtuma na aje kwangu mara ya pili, anifundishe hayo yapasaye kumfanyia huyo mtoto atakayezaliwa." Mungu akasikia sauti ya Manoa, naye malaika wa Mungu akamwendea yule mwanamke tena alipokuwa ameketi shambani, lakini mumewe Manoa hakuwepo pamoja naye. Basi huyo mwanamke akaenda haraka, akapiga mbio na kumwambia mumewe akisema, tazama, huyo mtu amenitokea huyo aliyenijilia siku ile. Basi Manoa akainuka akamwandama mkewe na kumfikiria mtu huyo, akamuuliza, je, wewe ndiwe mtu yule aliyenena na huyo mwanamke? Akisema naam. Akasema naam, ni mimi. Manoa akasema, basi sasa haya maneno yako yatakapotimia, je, huyo mtoto atakuwa namna gani na kazi yake itakuwa ni nini? Malaika wa Mungu akamwambia Manoa, katika hayo yote niliyomwambia huyo mwanamke, na ajihadhari asile kitu chochote kitokanacho na mzabibu, wala asinywe divai wala mvinyo, wala asile kitu chochote kilicho najisi. Hayo yote niliyomwamuru na ayatunze. Kisha Manoa akamwambia huyo malaika wa Bwana, na kuomba nikuzuie ili tupate kuandaa mwanambuzi kwa ajili yako. Lakini malaika wa Bwana akamwambia Manoa, ujapokuwa wanizuia, sitakula katika mkate wako, na kwamba wataka kufanya tayari sadaka ya kuteketezwa, inakupasa kumsogezea Bwana. Kwa kuwa Manoa hakujua ya kwamba yeye ni malaika wa Bwana. Manoa akamwambia huyo malaika wa Bwana, jina lako ni nani? Ili kwamba hapo hayo maneno yako yatakapotimia nipate kutukuza. Huyo malaika wa Bwana akamwambia, kwani wewe kuniuliza jina langu? Kwa kuwa jina hilo ni la ajabu. Basi Manoa akamtwaa yule mwanambuzi pamoja na sadaka ya unga, akamtolea Bwana hapo juu ya mwamba. Huyo malaika akaenda akatenda la ajabu, Manoa na mkewe wakiangalia. Kwa maana ikawa mara huo mwali wa moto ulipopaa juu mbinguni kutoka pale madhabahuni, huyo malaika wa Bwana akapaa katika mwali wa moto wa madhabahu, nao Manoa na mkewe wakiangalia wakainama kifudifudi. Bwana Yesu asifiwe. Unabii umetolewa kwa Manoa kwamba utazaa mtoto atakuwa mnadhiri tangu tumboni. Kitu gani ambacho Manoa alifanya kuthibitisha ule unabii? Ilikuwa ni sadaka. Sadaka ndiyo inayothibitisha unabii, ndiyo inayolinda kwamba hicho ambacho kimesemwa kwako kiweze kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Hivi unapotoka unabii kwa mfano wa kwamba utazaa mtoto, na wewe umekaa miaka 4, 5, 6, 10 hujapata mtoto, na Biblia inasema kwamba wakati shetani anamjaribu Yesu, baada ya Yesu kumshinda shetani, Biblia inasema kwamba shetani akamwacha kwa muda. Yaani akamwacha Yesu kwa muda, hakuondoka moja kwa moja.